Baada ya mabilioni ya fedha za Wakenya kutoweka katika mpango wa afya ya jamii SHA, Rais William Ruto ameendelea kutetea mpango huo akisema sharti ufaulu. Rais aliyezungumza katika ikulu alipokutana na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Turkana anasema serikali inatuma fedha kwa hospitali moja kwa moja, hivyo kupunguza mianya ya ubadhirifu wa fedha za mpango huo. Huku mzozo katika sekta ya afya na hususan kwenye mamlaka ya afya ya jamii SHA unapozidi kutokota kufuatia kutoweka kwa mabilioni ya pesa za Wakenya, Rais William Ruto ameendelea kutetea mpango huo wa afya, akisisitiza kuwa japo kuna mapungufu, sharti mpango huo ufaulu.
Hata kama watu wananipigia kelele, wale wanalipa zaidi, lakini that is how we are going to have a nation where nobody has to sell their property. Mtu asiuze shamba, mtu asiuze ng'ombe, ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Na ndio sasa hapo kwa SHA tumesema kila mtu ajiandikishe.
Kauli ya rais ikija siku moja tu baada ya waziri wa afya Aden Duale kumkabidhi mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin faili 1188 ambazo wizara ya afya inadai zinahusiana na uporaji wa fedha za SHA. Hata hivyo, rais hakuzungumzia sakata hiyo na badala yake akitoa hakikisho kuwa Wakenya wasio na uwezo wa kugharamia malipo ya SHA watalipiwa na serikali yake.
Nimesema let everybody pay in accordance with their income, si ndio? Sisi tulio na mshahara kubwa, mimi nalipa 40 every month, 40,000. Nilikuwa nalipa 1000 because it was not fair. Na sasa tumesema wale hawana uwezo ya kulipa hata hiyo 300, sasa kwa sababu sisi tunalipa zaidi, we have the money now to pay for them, wale ambao hawana uwezo wa kulipa.
Rais ambaye amezungumza alipokutana na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Turkana, vilevile amekiri kuwa miongoni mwa changamoto zinazoikumba sekta ya afya nchini ni ukosefu wa dawa katika vituo vya afya. Sasa akisema kuwa ana dawa mjarabu kwa tatizo hilo.
Sasa KEMSA tumepatia pesa KEMSA another 10 billion ya kuhakikisha kwamba kuna madawa hapa KEMSA every day. Sasa ile kazi iko, we are now working the channel. Hatutaki dawa tena itoke Nairobi iende Lodwar. Hapana, tunataka dawa itoke Nairobi iende kwa hospitali ile ile iko pale.
Haya yanajiri huku wandani wa rais wakiwakosoa wanaoshinikiza waziri Duale kuonyeshwa mlango, wakimtaka kukaa ngumu na kuendelea kukabiliana na wanaofuja fedha za umma katika sekta ya afya.
Pesa hatutumi tena kwa kaunti. Hospitali kama ni dispensary, tunatuma pesa direct to the dispensary. Nyinyi mnanielewa?
Hebu nisikie shangwe na vigelegele watu ambao wana